Cha kwanza kikubwa ni kwamba madhabahu imejengwa katika msingi imara, msingi usiovunjika, msingi usionitegemea hata mimi binafsi kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Kwa amejengwa katika madhabahu hii, yupo hapa. Lakini jambo lingine katika jambo hilo hilo la kwanza, amefanya agano na mimi, na mimi nikawarithisha lile agano. Kama mnakumbuka, alifanya agano na mimi kwamba ataendelea kuwa hapa maisha yote ya kwako na ya wajukuu na ya vitukuu na vilembwe na wengine na vizazi na vizazi. Kwa hiyo mimi nilichukua hatua kwa unyenyekevu na uaminifu kukurithisha wewe agano lile, ili wewe unapofanya agano na mimi, ina maana umefanya agano na madhabahu na Yesu Kristo kwenye hii madhabahu. Na kwa sababu hiyo ndio maana hata mtu akiasi au akaondoka, kama alifika level ya kuapa yale maagano. Mnakumbuka? Mnakumbuka lile agano lile mpaka mkalitolea sadaka. Alafu kuna wakati tukauisha agano, au umesahau? Kwanza ilikuwa ni kufanya agano, kulikuwa na sadaka yake kwamba unajipanda wewe mwenyewe kwenye hii, halafu likahuishwa agano. Kuna siku zilikuja za kuhuisha. Sasa athari moja ya agano ni hivi: likiwa ni la shetani, ulifanya agano na shetani, linavunjwa kwenye madhabahu ya nguvu ya Mungu. Ila kama ni agano la kimungu, hakuna mahali, hakuna madhabahu inaweza kulivunja hilo agano. Labda wewe umuasi Mungu uende kwa shetani, ambapo sehemu yako itakuwa kwenye ziwa la moto. Lakini kama unataka kubaki kwa Mungu, madhabahu yoyote ingine kuna katazo. Hata akiomba, hata afanyeje, hawezi kuvunja hili agano la kinabii. Na ndio sababu mtu anapotoka anasema anatoka anaenda kuhangaika hangaika. Yaani hata angekwenda wapi, hakuna mtu ataweza kumfungua katika hilo agano, kwa sababu hilo agano alilipandia na sadaka akiwa na akili timamu. Hakulazimishwa. Akasema pia najipanda kwenye hii ya kwamba hii madhabahu mimi sitaondosheka. Au mmesahau? Sasa ni ngumu kujitoa hapo. Njia rahisi ni kurudi tu madhabahuni, unyenyekee, uendelee kuwepo madhabahuni. Na ndio maana mtu akitoka anapigika huko nje, anaenda kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, baadaye anarudi tena. Unamuona amekaa pale mahali fulani. Kwa nini? Amelirudia agano lake. Kwa hiyo hilo la kwanza nataka mlijue, na mlijue mkiwa na akili timamu na roho zenu zikiwa safi na hai. Hili ni zaidi ya agano la ndoa. Agano la ndoa mnaweza mkavunja mkaenda kupata divorce kule kwa nani? Kwenye sheria, si ndio? Lakini hili hamna pa kupata divorce, maana Mungu mwenyewe Biblia inasema yeye hajipingi, hata jikanusha, haikanushiki, hata jipinga. Yaliyokwisha semwa, yaliyoandikwa yamekuwa hivyo, hawezi kuwa na kauli mbili. Ndio maana ilibidi wale watu waliofanya agano na Musa, ilikuwa rahisi wao ardhi ifunguke, wafanyeje? Wazame chini kuliko kuliasi.
agano la Musa na wakaendelea kuishi. Nitaka tumpate hiyo picha. Nguvu ya madhabahu hii hapa, hii madhabahu. Kwa taarifa, kama hujui, ndio kitu nilichokukabidhi. Haleluya! Unaona wanafurahia ndoa yao na Yesu Kristo. Angalia. Hiyo ni ndoa yetu na Yesu Kristo. Hata mimi mwenyewe siwezi kuliasi agano hili hapa kwa Yesu ambaye Yesu alinitokea. Siwezi hata mimi. Yaani hata mimi siwezi kuwa kama kuna yule kuna hebu keti. Kuna askofu mmoja kule Sweden anaitwa Ulf Ekman. Alianzisha, Mungu alimpa neema ya kuanzisha uamsho kule wapi? Sweden, kwenye miaka ya 80 hapa kuja 90. Akajulikana Sweden yote. Akawa na makanisa makubwa, akafungua Bible schools na wanafunzi zaidi ya 10,000. Akawa na waumini zaidi ya milioni na huduma yake ikafagia fagia, ikakumba kumba kila kitu, watu wakamjua. Lakini vita alivyokutana navyo vilikuwa ni vya hatari ya kufa mtu. Akaenda akafika mahali akachoka, akasema kila siku vita, kila siku vita, mimi naona wacha niende kwa papa, yule papa wa Katoliki, ngoja niende nikamuungamie, nimwambie anipokee tu, nihamie kanisani kwake. Sasa siku hiyo alikuwa amekaa kwenye kiti kama nilivyoketi hapa. Yule, yani kwanza alitangaza anastaafu. Naomba mnisikilize. Alitangaza kwamba umri wake umefika wa kufanyaje? Kumbe sio kustaafu, amechoka vita. Bora angesema Mungu yani angemuomba Mungu ampe nafasi akapumzike ili apate nguvu, kwa sababu Biblia inasema wao wamngojao Bwana watapata. Nenda kangoje kidogo upate nguvu kama umechoka. Sasa huyu yeye akasema nimezeeka na staafu. Okay. Kwa hiyo akaja kanisani siku moja akaketi kwenye kiti. Baada ya kuketi, yule mtumishi aliyemweka yeye mwenyewe kwenye hilo nini kanisa, kwamba awe ndo kiongozi wa makanisa yake yote, na yeye alikuwa hahusiki tena na kitu chochote, ila wale watu wameshika nini? Imani, moto unawaka. Siku hiyo Bwana wakamkaribisha, si baba yao kama tu mlivyonikaribisha. Baba anakuja na kitu imebamba kweli kweli. Unajua akasimama hapa akasemaje? Leo nina ujumbe mgumu kidogo, ninaamini itakuwa ngumu sana kunielewa, hata wengine mnaweza msiniamini tena, lakini naomba tu mnivumilie, mnisikilize mpaka mwisho wa maneno yangu, msije mkafyatuka mwanze kunitoa nje. Naomba mnivumilie kama vile mlivyonisikiliza siku zote kwa moyo wa furaha na uchangamfu. Sasa watu wanawaza, anataka kuongea nini? Akasema, naona nimepitia vita vingi, roho yangu imechoka. Nimeamua nikiwa na akili timamu kwenda kujiunga kanisa Katoliki. Kwa hiyo nimeenda kumwona Papa, amenipokea. Yaani ukiona hiyo video hata watoto, vijana, wa baba, wazee, watu wanamwangalia hivi, yani nyuso zimechanganyikiwa. Hawaelewi ni nini kimempata mtu shujaa namna hii, ni nini? Sasa watu wamefyatuka, wanaongea ongea. Sasa naomba mnivumilie, naomba mnivumilie. Hamna tena, kwa sababu hata yeye sasa pale anaonekana ni msaliti wa imani aliyoileta kwa watu.
Mimi nimewaletea imani, siwezi kuisaliti, siwezi kuikana imani hii mpaka siku nakufa. Nilichokileta nimekiamini, nilichokiamini siwezi kukikana, siwezi kukibadilisha, siwezi kukivalisha nguo tofauti. Black and white ni huduma ya kitume na kinabii, na amejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Come on now. Hii ni huduma ya ishara, ajabu na miujiza. Siwezi kukana. Na hii itarithiwa kwa vizazi vyote. Kwa hiyo yule askofu watu walikuwa hawamuelewi tena, anaitwa Ulf Ekman. Ni Mkatoliki sasa, yeye na mke wake. Yule kijana aliposimama kwenye, alipomaliza yule akaenda kuketi, yule kijana aliposimama akasema, unajua mimi kama mtoto wa baba nashindwa jinsi ya kumkosoa wala kumwambia kitu, ila tunakutakia kila laheri huko uendako. Sisi tutashika imani uliotuachia na wala hatutaikana wala. Ndio vijana wakapata nguvu kama mlivyosimama. Lazima ushike imani. Come on now. Lazima ushike imani. Hapana kuwa watu legelege. Mimi siwezi kuwa mtu legelege, niko shujaa. Imani niliyoileta. Yesu Kristo wakati anaenda msalabani angesema, au labda niseme ajua, naomba nifute yote ambayo niliyaleta duniani, hata wokovu wenyewe tusingeupata. Yesu alishikilia imani yake mpaka mauti ya msalaba. Whatever may come, whatever comes, kindle the fire, kindle the fire. Chochea moto. Usiwache moto uzime wala moto uanguke kwa sababu yoyote ile. Hiyo ndio maana tunaitwa mashujaa wa imani. Huwezi kuwa shujaa wa imani legelege namna hii. Huwezi. You can never be. Haiwezekani. Mashujaa wa imani, neno moja tu nikiongea mpaka mfupa wako ndani unajua nabii ameongea kitu. Yaani neno moja tu mpaka mifupa ilikaa hivi inaanza kunyooka yote. Mashujaa. Come on now. Mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani, hatuko legelege. Mwambie mwenzako, siko legelege. Niko imara. Naendelea kuwa imara. Nitadumu kuwa imara hadi niwe shujaa wa imani. Biblia inasema Bwana mmoja, kwa kuwa tunaamini katika Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hakuna imani nyingi. Imani ni hii ulioikamata. Sio unatoka hapa unaenda imani ya fruto, unatoka pale unaenda imani ya mafuta kwenye bwawa, unatoka pale unaenda imani ya Bwana mmoja, imani, ubatizo. Keti. Kwa hili naamini umelishika. Hili umefanyaje? Umelishika, tena umelishika vizuri.
Kwa hapa sasa, huu ni wakati ninaona waumini wa kweli. Yaani Yesu Kristo anaona waumini wa kweli. Waumini wa kweli. Na nimetengeneza kweli waumini wa kweli. Wa kweli kabisa. Hawa hawataondosheka. Hawatafutwa. Hata ije nini, hata kutokee kitu gani. Hawa, yani sema mimi sitaondosheka. Ndio. Na wale wote mnaokiri hilo neno, ina maana kila ukiwa katika jambo gumu, maneno yote yaliyotamkwa kwenye hii madhabahu linatafutwa linaloendana na shida ulionayo, linakuja kwako kukutoa mahali ambapo umekwama. Hallelujah. Litakutoa mahali ulipo na kukuweka mahali pa ushindi. Yes. Hapa kuna maneno mengi yametamkwa, na kila neno lilikuja kwa kazi na kusudi maalum. Na utakapokuwa kwenye hilo tatizo fulani, hilo neno linang'oka lenyewe kutoka kwenye madhabahu, linakukimbilia hivi, linakwambia toka hapo, vuka hapo, shinda hapo, na unakuwa umeshinda. Ukiamini tu, yote yawezekana kwako. Huhitaji hata neno jipya kila siku. Maneno niliyoyatamka hapa ni bahari. Ni bahari, yani literally unaweza kuogelea hivi kabisa bahari. Wewe ni kuamini tu. Ni kuamini tu. Only believe.